Tunazungumzia sasa ndoa kwa kijumla katika Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kuulizwa eleza ndoa, swala la ndoa, kwanza utasema kuwa ndoa imepewa nafasi ya kuendeleza kizazi, inapaswa kuendeleza kizazi. Ndio maana wakati Sara na Yona wanakawia kupata watoto wanalaumiwa. Na pia kwa sababu anataka Sara anataka Azna aendeleze kizazi, ndio maana anamwambia nataka mjukuu. Kurasa 52, fungua hapo. Anamwambia nataka mjukuu kwa sababu ndoa anataka Azna olewe ndio ampe mjukuu. Tusome huo kurasa, anza hapo mbele. Tabia gani hiyo nawe unaishi kivulana?
Mimi ni tomboy mama.
Tomboy ndio nini?
Kwa bahati mbaya hukwenda mbali kimasomo, kwa hivyo huwezi kujua.
Sikwenda mbali vipi? Siku zetu msichana kisha kubalehe basi ilikuwa hana amani, shinikizo moja kwa moja mpaka aolewe, aozwe. Sikusoma kwa kuwa siku ya mudu masomo. Sikupata wa kunishika mkono na kunipa chode chode ya shule.
Ungekataa.
Ukatae uende wapi?
Matomboy tunakataa tu.
Anamtazama. Sasa hiyo tombo yako ndio nini?
Anacheka kwa muda. Msichana anayeishi na kutenda mambo kama mvulana.
Anamtazama kwa muda. Kazi ipo mwanangu.
Ni wakati wetu.
Mwajidanganya tu, ujana ni moshi, utaona huo umekwenda na wakati.
Anatabasamu. Ninaona umeanza tena.
Wala sianzi. Hivi unavyopika vizuri namna hii unasubiri nini? Kuna raha kula wawili, hata hizo chai zinapungua nyumbani.
Anacheka. Nilijua utamalizia hapo.
Nilivyo dalili hivi, sijui kesho imenifumbia nini. Nipe mjukuu, nimbebe kwa mikono yangu hii, nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka nimuone somo yangu.
Ndoa zenyewe mimi ninaziogopa mama.
Kwa hivyo ndoa ni ya kuendeleza kizazi. Pili, ndoa inaendeleza ukandamizaji wa kijinsia. Mwanamke anakandamizwa. Kwa mfano, Azna anasema kwamba ndoa imeua ukakamavu na kujiamini kwa Neema. Ukakamavu ni ule ujasiri, imeua ule ujasiri na ukakamavu wa Neema. Kwa hivyo imekandamiza Neema, ndoa yake na nani? Na Buju. Tuanze hapo tuendelee. Sara, unaziogopea nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Wenzako sasa wana nyumba zao.
Sababu ziko tele kama mchele mama.
Si walao huo mchele huonekana ukatiwa jicho?
Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako haya. Ndoa imeyatia doa maisha yako. Imekuletea msongo wa mawazo kwa kuadhibiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitaki kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuza ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka?
Sikiliza Azna, si ndoa zote zilizotumbukia nyongo, zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako vile vile itaingia. Kama unaisikitikia ya Neema, haimaanishi zote zinasikitisha. Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu.
Mama, mitego haifanani. Yako si sawa na yangu.
Ndio maana tumekusomesha uyatumie maarifa yako kuendesha maisha yako.
Kule shuleni hawafundishi kufunga ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa.
Nawe umeshaona wengine walivyofanya.
Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kukalia mtihani wenyewe.
Baadaye. Kisha mitihani hiyo haina silabasi mahususi.
Anacheka. Ni kama una hofu.
Hofu itele. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama ya kumezea mate, lakini tazama mitihani ya ndoa inavyomvumisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati, siye tena.
Ya dadako yaache, yeye na mumeo wanajuana vizuri.
Katika hatihati zile
Maji yangekuwa yamewafika shingo basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka ndio, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika?
yangeshusha.
Anatabasamu. Unaelewa sasa?
Lakini mengine huweza kuinyonya afya yako na kukuacha chicha tupu kama Neema.
Tatizo lako wewe ni kuniona mimi na dadako ukadhani sisi ndio mwanzo na mwisho wa yote yahusuyo ndoa. Wala hatuna matatizo makubwa vile unavyofikiri.
Lakini nimeona ukatili wa baba ulivyokumeleza. Zamani watu walikuwa wakisema kuwa maneno hayadhuru, lakini tazama yalivyokudhuru. Tazama matokeo ya vipigo vyake. Naye Neema ameolewa na bahili mkubwa asiyejua maana ya familia. Hatuoni kama watu, ni yeye na lake tu.
Hayo ya shemejio yanakuwasha sana. Haifai hivyo. Waachie maisha yao wayaendeshe wenyewe. Mwanangu, pilipili inawasha lakini bado watu huila. Birimbi ina ugwandu lakini bado watu huila. Mabenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Asiyetaka kula huwasikitikia au hata huwaonea wenzake kinyaa kwa walacho. La muhimu ni kula kwa amani.
Mama, ninaona ushakuwa wakili wa mtu.
Kwa hivyo hapa tulikuwa tunaonyeshwa jinsi ukandamizaji wa kijinsia unatokea. Unaona pale Sara anapigwa na Yona, na pia tunaona kuwa ndoa imemsababishia Neema kukosa ule ujasiri na kujiamini. Pia tatu, ndoa inasababisha utengano wa kifamilia. Tunaambiwa msichana akishaolewa usahau alikotoka. Ukurasa wa 3 tusome.
Kwa ukali kubwa gani alilonifanyia?
Yona, umesahau mara. Ukumbuke kuwa Neema alituajiria wafanyakazi kutusaidia.
Sasa wako wapi wafanyakazi hao?
Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi gani nyingi hapa?
Huyu nani anasoma hivyo jamani, anajaribu kwenda haraka. Hiyo ndiyo ajabu, kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndiyo sasa asitutilie pondo hapa tena.
Simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi anafaa nasi tumwelewe.
Ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako utataka kusikia jingine.
Kwa hivyo pale umeona wasichana wengi wakiolewa wanasahau hata ndugu zao, lakini yeye Neema amewasaidia. Kwa hivyo ndoa pia inaendeleza utengano wa kijamii au kifamilia. 4, Mahusiano katika ndoa yanaendeshwa na mwanaume, yanadhibitiwa na mwanaume. Ndio maana Buju anamwambia Neema kwamba anaona Neema kwamba ameunda serikali yake. Anamkumbusha kuwa yeye ndiye kichwa cha familia. Na pia Beni tunaona anamwambia Yona kuwa mume ambaye ni mwanamume kweli hagoji kuelezwa kinachofanyika. Ushirikishwa katika hicho, ukurasa 61. Kwa hivyo tunaambiwa mahusiano, yani kule kuhusiana unapaswa kudhibitiwa na mwanaume. Luka
Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaa. Sasa kijiji kina mwanga.
Mwanga.
Mwanga haswa. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina yae na kuangalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendapo ninawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.
Ndiyo, alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini, lakini ona sasa wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Anadakia. Si kweli. Mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu.
Ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanamume kweli hagoji kuelezwa kinafanyika nini. Ushirikisho katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume si angekushirikisha na hata akajua unahitaji kula.
Sasa lipi muhimu? Mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako, sasa misuli yako imenyauka. Kwa hivyo unaona sasa kuwa mahusiano yote katika ndoa yanaendelezwa na mwanaume.